Kwa wachezaji tukawa tunaongea nao, sio kule kuongea kiujumla, mmoja mmoja friendly. Wachezaji wengi wanakwambia tuko vizuri, lakini Msuva aliniuliza swali moja, aliniambia swali moja zuri sana. Kwa wachezaji tukawa tunaongea nao, sio kule kuongea kiujumla, mmoja mmoja friendly.
Aliniambia baada ya sisi nani wanafuata? Umeona hilo swali?
Baada ya sisi nani anafuata, wanakwambia tuko vizuri, yani nani atafuata kuja kuwakilisha nchi.
Wachezaji wengi lakini Msuva na Tanzania kuto kufuzu, niwaambie tusiweke mdomoni, tuseme
Msuva aliniuliza swali moja, aliniambia swali moja zuri sana. Aliniambia baada ya sisi nani wanafuata? Mafanikio toka tumeshiriki AFCON mwaka wa tatu, miaka mitatu mfululizo tumeshiriki AFCON. Huu ndio msimu wa kwanza Tanzania imeondoka na pointi 2 toka tumeanza kushiriki AFCON. Siku zote tulikuwa tukienda tunapigwa 0 tunaondoka, tunapigwa tena mpaka tunakuwa na negative, yani tunadaiwa. Yaani unafunga magoli mengi mpaka unadaiwa. Msimu huu Tanzania kwa mara ya kwanza tumeondoka na pointi 2. Juzi tumemwona mwenyewe Ivory Coast alipopebeshwa. Sasa hizi Ivory Coast anashangilia baada ya kuona anaenda kupata nafasi ya best loser. Timu zilizoenda kule zote zipo zina ubora. Na sisi tumeonyesha ubora. Imagine Kongo tulivyomtoa jasho. Kwa hiyo mimi nikwambieni tu, sasa hizi Ivory Coast anashangilia baada ya kuona anaenda kupata nafasi ya best loser.
we are proud with our players. We are proud with We are proud with them.
Timu zilizoenda kule zote zipo zina ubora.
Wame play part yao, timu zilizoenda kule zote ni bora.
Na sisi tumeonyesha ubora. Imagine Kongo tulivyomtoa Angalieni World Cup alichokifanya.
Msitunyoshee vidole tulivyomtoa jasho. Kwa mimi nikwambieni tu,
Morocco, angalieni World Cup alichokifanya. Tumekuja kucheza naye sisi kwa shida. Na mnajua sisi hali yetu huku, vizazi hatuna ule michezo sisi haijaanza chini. Sasa zikiibuka kampuni kama hizi ambazo Tecno zinakuja kuibua vipaji kuanzia utotoni, maanake tayari mtoto anakuwa anatengeneza wazo la kuwa professional. Sio unacheza huku unaenda kuuza karanga, unacheza huku mtu kama Msuva alienda THT ambaye ndio alipiga goli ambalo limeandika historia. Inaweza kaa ushangiliaji bora wa goli bora ukatoka kwake. Mwanzo alikuja THT kwa kuimba. Imagine, kwa sababu kulikuwa hakuna chini taasisi ambazo zinaweza kumwezesha focus. Kwa nini alikuja THT? Alikuwa anajua mimi najua kucheza mpira lakini sina mtu akunishika kupata viatu, kupata vitu kama hivi. Lakini leo Tecno umekuja, mtu maana kama ana uwezo wa kucheza mpira atacheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu walichokifanya wamejitahidi sana, wamejitoa sana. Na tusiwalaumu, tuwapongeze kwa sababu tumeandika historia. Historia ya kwanza kuondoka na pointi 2 kwenye mashindano haya ya AFCON. Kwetu sisi ni njia inaonekana. Tungeondoka weupe galasa ingekuwa shida, japo roho iliniuma sana tulivyoshindwa kudhibiti goli tulivyocheza na Zambia. Yaani Zambia alikuwa wa kwetu ule. Na kiukweli kwa mara ya kwanza nimeanza kumchukia Chama kwa sababu Chama alivyoingia alibadilisha mchezo. Mimi ni shabiki wa Simba na nampenda sana Chama, lakini kwa mara ya kwanza namchukia Chama. Kwa sababu Chama asingoingia au hata kama angeingia asingoenda kuonyesha chachandu pale katikati, tulikuwa tumeondoka mlisi. Kwa sababu Chama alivyoingia Zambia walibadilika kimchezo. Pale katikati wakatawala, wakawa wanatoa zile press passes zile za haraka haraka. Na hii goli nani imetoka kwa Chama, Koroi inaniuma kwa sababu Chama anacheza Simba, lakini namchukia kwa kitendo alichotufanyia. Ila wachezaji wakija, jamani, tusiandike maneno ya tofauti. Tuandike maneno mazuri kwa wachezaji. Lakini ya kuwatia moyo, tusiwanyoshee vidole. Wameplay part kubwa sana. Mohamed Hussein Tshabalala, angalieni juzi na Kongo alivyokuwa anaupiga. Anaupiga mpaka unasema huyu mtu yuko tayari kuumia, anaingiza mguu na mnajua wa Kongo anavyochomeka miguu, anaingiza miguu. Samatta kule mbele ana haha, umri umeenda lakini ana haha. Roho inataka, mwili hautaki, lakini anapambana mpaka umia. Mnaliona. Kwa hiyo tuwaandikie maneno mazuri wachezaji wetu, tutawajenga kisaikolojia. Hata hao wapya ambao wanakwenda kutengenezwa na Tecno, tunakwenda kuwapa viatu. Wakiona leo Sam Misago ameandika hichi, Millard Ayo ameandika hichi, Rick Media ameandika hichi, sijui nani ameandika kizuri, atapata moyo, kumbe hata nikifanya kitu nitaandikwa vizuri. Lakini wewe leo unamweka Samatta afu unamchamba huyu mtoto, tunaenda kumpa kiatu. Tecno kazi yake itakuwa work done to equal to zero, ataogopa. Lakini leo Tecno anampa kiatu, anasema kama Tecno imejitokeza imenifuata mkoani imenipa kiatu, alafu mwandishi ananiandika, amemwandika Samatta vizuri. Tunatoboa ndugu zangu, tunatoboa, tunatoboa.
kwa work done to equal to zero. Na niwaambieni Ivory Coast tulikula bata.
Ataogopa. Lakini leo Tecno anampa kiatu, anasema kama Tecno imejitokeza imenifuata mkoani imenipa kiatu, alafu mwandishi ananiandika, amemwandika Samatta vizuri.
Mwijaku jana uliposti baada ya mechi yetu ya mwisho na Congo, kama machozi nalia kweli unaagana nini?
Tunatoboa ndugu zangu, tunatoboa, tunatoboa.
Unaona nyakati nyingi sana kwa wadau wa Tanzania.
Na niwaambieni
Nimeona pia Babalevo akasema Ulikuwa umerekodi before kabla ya mechi, ni kama ulikuwa unafahamu kuna mechi inaenda kutokea pia. Yale maoni ulivyoyaona Watanzania kitendo cha wewe kunalia kuzungumza mama kamwambiaje pia, uliyachukuliaje pia na mama ndio ushaongea naye?
Asisi mimi ndo ninayekwambieni. Mimi nililia baada ya mechi. Sasa mimi ni edit, picha nimeedit, nimetia mwanga. Kama nyinyi mtasema mchana ni nyinyi, mimi ndo nilorekodi, nimetia mwanga. Alafu kule ni Cote d'Ivoire, tupo masaa 3, nyinyi mmetutangulia. Mtasemaje mchana? Mmetutangulia masaa 3. Kule sisi ikiwa saa 10, nyinyi huko sijui saa 2, sijui saa 1 kiza. Naongeaga na mke wangu, nampigia simu kupitia Tecno. Huwa naongea naye WhatsApp video. Anashangaa niko barabarani kwa upe, yeye usiku anafunga. Unajua ukiishi kwenye gorofa, madirisha juu unafunga kwa kupanda. Kwa akawa anashangaa. Nikaambia huku mchana huku mchana huku usiku. Kwa hiyo ile video of course niliumia kutokana na matokeo. Mimi ile video nilirekodi muda mchache kabla mpira kuisha, lakini kwa sababu nilishaona dalili zetu za kutoboa hapa hazipo, kwa hiyo nililia, niliumia na niliumia vile kuonyesha kuumizwa, kwa sababu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameplay part kubwa. Unakumbuka kusudia kwenye harambee ya timu zetu za taifa alitoa na marafiki zake milioni 500. Alitoa. Kwa hiyo na watu wengine wametoa. Kwa hiyo matokeo yakiwa sio mazuri kidogo naye anaumia. Ila tusife moyo kwa sababu timu za taifa sio moja tu tunazozichangia. Hata Tecno ndio inabidi tuchangie. Airtel tulikuwepo tuchangia. Na Tecno pia tutachangia kwenye hili. Tuwashike, tuna timu 5 za Taifa Stars. Kwa sababu tuna wanawake nao wanashiriki AFCON yao. Mwana, lakini tuna wale Twigas, lakini tuna mabondia, tuna netball, tuna wote hao wanatakiwa kuchangiwa. Mimi kama mwakilishi wa Tecno tutachangia. Airtel nimeona vizuri nimechangia, na Tecno pia tutachangia kuhakikisha tuziunge mkono hizi timu za taifa. Kwa hiyo tumetoka kwenye mpira wa miguu, lakini tuna timu 4 nyingine zinashiriki, tutaambulia huku. Kwa hiyo tusife moyo wa Tanzania, tuendelee kuzichangia timu zetu. Mama ameonyesha njia na sisi tuchangie. Kikubwa tu tumuombee dua Mheshimiwa Rais wetu, aendelee kuishi, aendelee kuwa na afya, aendelee kuwa na amani ili aweze kutushika sisi na vipaji vyetu.
Mwijaku, mara nyingi tunakuonaga una yeah, ni swali la hapa hapa.
Naombeni pia swali ambalo linaendana pia na
Mara nyingi Mwijaku huwa tunakuona una ile back to society. Tumekuona juzi kwa nani?
Nisipepese maneno kwa sababu siku hizi tunaishi kwenye maisha ambayo digital platform ime take over. Content is everything. Yaani kokote unapokuwepo, ukiwa kwenye gari ni content unarekodi, ukiwa hapo unarekodi, content ndio inauza. Kwa hiyo ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii ni sipepesi man, ni balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa hiyo namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpeleke, mimi nitailipia kwa gharama yangu. Nitalipia, naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamondplatnumz. Ni balozi wa Airtel, mpelekeni. Mimi nailipia kwa pesa yangu. Nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
Ni shilingi ngapi unalipia?
Nailipia, inauzwa shilingi ngapi? Nailipia hapa hapa. Kusema msije kusema oh.
Kwa watu eti ni bei gani?
Namkabidhi dada hii, mpelekee balozi wenu. Chukua.
Mwijaku 600,000 hiyo simu eh?
Mpelekee balozi wenu. Na nalipa advance.
Saidia kabisa 600,000.
Nalipa advance nyingine nakuja kwa sababu nimetoka nimechange airport.
Sio baadaye ufuate hayo maokoto Mwijaku.
Sifati, nimelipa advance, mpelekee ili apate picha zenye ung'avu.
Hiyo ni shilingi ngapi Mwijaku?
Anatumia Airtel. Hii ni kama 500,000.
500,000. Kwa hiyo bado 100,000.
Kwa hiyo nyingine ambayo nitaileta. Kwa hiyo hii utamkabidhi ili apate picha zenye ung'avu.
Kwa nini usingepeleka mwenyewe mwenyewe?
Mimi sasa hivi na mambo mengi, yani niache kwenda kusambaza viatu nikae nimpelekee mtu mmoja. Kweli nitakuonekana nimetumia muda vibaya. Yaani niache kuwafuata vijana wenye vipaji nipeleke kwa mtu mmoja.
Si unamshawishi kuhusiana na simu.
Ndio maana nimemchukua mwakilishi wake, anampelekea simu yangu, nimeshainunua mimi kwa pesa yangu.
Okay.
Swali lingine,
Jamani, tunashukuru.
Mwijaku na swala.
mke wake changamoto za kwao za maisha, wanatakiwa wakuze vipaji, wazae, lakini wazae watoto wenye vipaji, sio wanazaa tu watoto hawana vipaji. Wazae watoto wenye vipaji. Tecno wameshaonyesha ishara hapa. Mtoto akijua kucheza mpira wanampa viatu bure. Mpira umeona huu hapo, viatu hivi hapa. Sasa yeye anazaa tu, unazaa watoto wana vipaji. Niwaambie tu, na kuna maisha nimwambie atulie. Ngono zembe sio nzuri, atulie. Kuna UTI, kuna gono, kuna kaswende, atulie. Magonjwa yote kashaumwa.
Haya, asanteni jamani.